Funguaubongowako ubadilishe maisha. Katika video yetu ya leo tutakuwa tukijadili mambo manne ambayo wanaume husema wanapokuwa na upendo wa dhati. Maneno haya yanaweza kuonekana madogo na yasiyo na maana, lakini yanaweza kuwa na maana kubwa na kuwa viashiria vya hisia kali za upendo. Are you ready? Je, uko tayari kujua mambo haya manne ni yapi? Tazama video hii hadi mwisho ili kujua. Number 1. I need you. Wakati mwanaume anasema ninakuhitaji, inaweza kuwa kauli yenye nguvu na hisia nyingi. Inamaanisha kwamba anakuchukulia kama sehemu muhimu ya maisha yake na anatamani nafasi yako katika kumfanya awe mtu bora. Ni ishara kwamba hakupendi tu, bali anakutegemea na kukuona kama mfumo wa msaada wake. Ndiyo maana hapo mwanaume anaweza akakwambia I need you, ninakuhitaji. Lakini inamaanisha nini wakati mwanaume anapokuhitaji, au inamaanisha nini wakati mwanaume anakuhitaji? Inaweza kumaanisha kwamba anakutegemea kwa msaada wa kihisia, au kwamba anathamini maoni yako na anatafuta ushauri wako kwenye maamuzi muhimu. Inaweza pia kumaanisha kwamba anakutafuta kwa faraja na usalama. Whatever the case, licha ya hali yoyote ile, ni wazi kwamba anakuchukulia kama sehemu muhimu na ya thamani katika maisha yake, na anashukuru kwa msaada na upendo unaompa. Kwa upande mwingine, kama mwanaume haonyeshi kwamba anakuhitaji maishani mwake, it could be a red flag, yani inaweza kuwa ishara mbaya. Inaweza kumaanisha kwamba hajajikita sana kwenye uhusiano kama wewe ulivyo, au kwamba hakuchukulii kama sehemu muhimu ya maisha yake ya baadaye. Anakuona wewe sio wa thamani sana kwenye maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo wakati mwanaume wako anasema ninakuhitaji, right, ichukue kama sifa na ishara ya upendo na kujitolea kwake kwako. Inamaanisha kwamba he values your presence, yani anathamini uwepo wako maishani mwake na anakuchukulia kama sehemu muhimu ya mfumo wake wa msaada. Thamini nyakati hizo na endelea kumsaidia kwa kurudisha msaada. Dear, continue to support him in return. Number 2, I miss you, nakumisi. Huu ni msemo rahisi lakini unaweza kuwa na nguvu sana linapotoka kwa mtu unayemjali. Wakati mwanaume anasema anakumisi, inamaanisha anakuwaza hata kama haupo karibu. Inaweza kuwa anahisi nostalgia ya muda mliotumia pamoja, au inaweza kuwa ishara ya kitu kingine cha ndani zaidi. But why is such a big deal, dear, when a man misses you? Kwa nini ni jambo kubwa sana wakati mwanaume anakumisi? Kwanza kabisa inaonyesha kuwa anakuthamini katika maisha yake. He values your presence, dear. Anathamini uwepo wako katika maisha yake. Inamaanisha anafurahia kutumia muda na wewe na anatarajia kuwa na wewe tena au kwa muda mwingine ujao. Pia inaonyesha kuwa amewekeza katika uhusiano wenu na anajali furaha yako. Kwa upande mwingine, kama mwanaume hakumisi kamwe au haonekani kukujali unapokuwa haupo karibu, my dear, it could be a red flag. Inaweza kuwa ishara mbaya. Inaweza kumaanisha kuwa hajawekeza sana katika uhusiano wenu kama wewe ulivyo, au hajali hisia zako kama inavyopaswa. Kwa hiyo kama mwanaume wako anasema nakumiss, I miss you, dear, take it as a compliment. Chukulia kama pongezi. Inamaanisha anakuwaza na kuthamini nafasi yako katika maisha yake. Tunza wakati huo kwa sababu ni ishara ya uhusiano wenye nguvu na afya. Number 3, I am sorry. Nisamehe. I am sorry. Huu ni msemo rahisi sana, lakini unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika uhusiano.
Wakati mwanaume anaomba msamaha kwa kitu fulani, inamaanisha yuko tayari kukubali alipokosea. Inaonyesha kwamba anajali hisia zako na anataka kurekebisha mambo kuwa shwari. Ni ishara ya upendo wake na kujitolea kwake kwenye uhusiano. Why is an apology such a big deal? Lakini kwa nini ombi la msamaha ni jambo kubwa sana katika mahusiano? Kwanza kabisa inaonyesha kwamba yuko tayari kuwa mnyenyekevu na kukubali alipokosea. Inahitaji ujasiri kukubali makosa na inaonyesha kwamba yuko tayari kuchukua jukumu la matendo yake. Pia inaonyesha kwamba anathamini hisia zako na yuko tayari kufanya juhudi kurekebisha uharibifu wowote uliotokea. Kwa upande mwingine, kama mwanaume kamwe haombi msamaha au hayuko tayari kukubali alipokosea, my dear, this could be a red flag, honey. Inaweza kuwa ishara mbaya. Inaweza kumaanisha kuwa hajawekeza sana katika uhusiano kama wewe ulivyo, au hajali hisia zako kama inavyopaswa. Kwa hiyo kama mwanaume wako anasema nisamehe, wow, chukulia kama ishara ya upendo wake na kujitolea kwake kwenye uhusiano wenu. Inamaanisha anajali hisia zako na yuko tayari kufanya juhudi kurekebisha uharibifu wowote uliotokea. Number 4, ikiwa ndio ya mwisho, I love you. I love you, nakupenda. Huu ni msemo rahisi lakini unaweza kuwa na uzito mkubwa wakati mwanaume anasema nakupenda. Ni maelezo yenye nguvu ya hisia zake. Inamaanisha yuko wazi kabisa na mnyenyekevu kwako na amejitolea kujenga maisha pamoja na wewe. I love you is just the ultimate sign of his love and devotion to you. Ni ishara kuu ya upendo na kujitolea kwake kwako. But why is it such a big deal when a man says I love you? Kwa nini ni jambo kubwa sana wakati mwanaume anaposema nakupenda? Kwanza kabisa inaonyesha kwamba yuko tayari kuwa mnyenyekevu na wazi kwako. Inahitaji ujasiri kueleza upendo na inaonyesha kwamba anakutumaini na hisia zake. Pia inaonyesha kwamba amejitolea katika mahusiano yenu. Dear, he sees a future with you. Anaona mustakabali wenu mkiwa pamoja. Kwa hiyo kama mwanaume wako anasema nakupenda, chukulia kama ishara ya upendo wake na kujitolea kwake kwako. Inamaanisha yuko wazi na mnyenyekevu kwako na amejitolea kujenga maisha pamoja na wewe. Tunza wakati huo na endelea kumsaidia kwa upendo. Hivyo ndivyo ilivyo. Dalili nne kwamba mwanaume anaweza kuwa yuko ndani yako, yani anakupenda. Hayo maneno manne, lakini kumbuka every man is different. Kila mwanaume ni tofauti, na njia bora ya kujua kama mtu anakupenda ni kumuuliza moja kwa moja. Kuwa tayari kwa uwezekano kwamba huenda hisia zake au zao hazifanani na zako. Daima heshimu mipaka na maamuzi yao. Asante kwa kutizama video hii. Naitwa Amba Emmanuel. Fanya subscribe ili tuendelee kujifunza mengi zaidi. Asante sana.